KingBet, ushindi ni uhakika. Kama kawa niko mtaani, balozi wa kitaa kutoka KingBet. Lengo na dhumuni ni kuwasogezea wana zawadi kutoka KingBet kwa vigezo viwili pekee. Kigezo cha kwanza ni kuhakikisha umejisajili na KingBet. Kigezo cha pili ni kwenda kujibu swali langu. Pasipo kupoteza muda, twende tukaseme na wana, je, wamejisajili na KingBet? Yes, tayari sasa niko na wana, nataka nijue wamejisajili na KingBet ili wajishindie zawadi hii kutoka KingBet. E bana, mambo vipi?
Safi safi.
E bana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Patrick.
E bana, mimi ni balozi wa kitaa kutoka KingBet. Bana, nimekuletea zawadi hii lakini kwa vigezo viwili. Kigezo cha kwanza nataka nijue umejisajili na KingBet?
Yes, nimejisajili.
Basi naomba kwanza nione namna ulivyojisajili na KingBet. Yes, e bana, tayari mwanangu amejisajili na KingBet. E bwana, challenge namba mbili ni kwenda kujibu swali langu. Ni option gani ambayo unaipendelea sana ukiwa una beti?
Kwenye KingBet ni double chance.
Ya kwenye KingBet. Nataka unielezee double chance ni option ya aina gani yani?
Double chance inakupa faida. Kwa mfano ukimpa timu wa home au away, ukimpa wa home unampa labda shinde au asale. Kwa hiyo unakuwa na option mbili za kushinda, akishinda sawa, akisale sawa.
E bana, wanangu wanajua kubeti na KingBet na option yake pendwa mwanangu ni double chance. E bana, nikukumbushe kitu kimoja. Huku kwetu KingBet wana wanashinda hata kama mikeka ikishanika. E bana, unachotakiwa ukifanya wewe ni kutengeneza mkeka wenye mechi usiopungua 20 na iwe na odds isiyopungua 20, alafu weka steki isiyopungua shilingi 5,000 au dau isiyopungua shilingi 5,000. Sasa kama ulitakiwa ushinde milioni 10, ukichana katika mkeka wako ikichana mechi moja peke yake, e bana, KingBet tunakupa nusu ya ushindi wako, yani tunakupa milioni 5. E bana, huku kwetu tuna beti kifalme na ushindi ni uhakika. Beti na KingBet ushinde kifalme.